Kesi ili wanisaidie kuweza kumpeleka Wakazi mahakamani. Tumeshakubaliana na wanasheria 9 watampeleka mahakamani, alafu ataleta ushahidi wa kile ambacho anakizungumza na mimi nitamletea ushahidi wa kile ambacho mimi nakijua. Anazungumzia kuhusiana na begi ambalo lilipotea Uturuki. Ni kweli mimi nilipoteza begi Uturuki, na nilipoteza begi sio kwenye ndege, nilipoteza begi airport, na bahati nzuri niliripoti kwenye Lost and Found ya Uturuki, nikawaambia nimepoteza begi langu airport, wakalitafuta. Mimi nikapanda ndege nikaja Tanzania, wao wakalitafuta, lakini nadhani tarehe 20 kama sikosei, walinitumia email ya kuniambia kwamba begi langu limepatikana. Waliponiambia begi limepatikana, wakanipa utaratibu wa namna ya kuweza kulipata begi langu. Utaratibu wa kwanza walionipa, waliniambia unaweza ukaja wewe mwenyewe kutoka huko ulipo ukaja hapa Istanbul Uturuki ili uweze kulichukua begi lako, au unaweza ukatumia cargo company yoyote ambayo inafanya biashara kutoka Uturuki kuja katika nchi yako, and then wakalibeba ili begi kulileta huku. Lakini kutumia cargo company kuna vitu vitatu lazima uviambatanishe. Cha kwanza walisema lazima niambatanishe email number za simu ambazo zilikuwa mle ndani, ambazo hizo email number mimi nilikuwa sina. Lakini cha pili, lazima hiyo kampuni ambayo inaenda kunichukulia hilo begi niipe barua inaitwa Power of Attorney, ambayo niwaandikie kwamba niwape nguvu ya kuweza kubeba hilo begi. Lakini cha tatu, gharama za kusafirisha hilo begi kutoka Uturuki kuja mpaka Tanzania zitakuwa ni juu yangu. So option niliyoichagua mimi, kwa sababu sikuwa na email number, na nikaamua ni vyema niende mimi mwenyewe kwenda kuchukua. Katika begi langu kulikuwa kuna vitu vingi sana, kuna simu, lakini pia kitu ambacho kinisababisha nikalichukua hilo begi wala sio zile simu, ni cheni ambayo nilipewa na Diamond Platnumz, ile ambayo imeandikwa WCB. Kama mnakumbuka, ni Diamond alinikabidhi cheni imeandikwa WCB na ina kitu cha WCB. Ile cheni gharama yake ni zaidi ya hizo simu labda ukusanye ziwe 20. Kwa hiyo lazima niende. Kwa hiyo nimeshaenda ubalozi wa Uturuki, nimeshapata visa balozi ya Uturuki. Nilichokuwa nasubiria nimalize show yangu ya wana. Nikimaliza show ya wana, safari inayofuata itakuwa ni ya kwenda Kigoma kuanzia Jumapili mpaka Jumatano. Nikirudi Jumatano naenda Uturuki. Nadhani hata mabosi wangu juzi nilikuwa naongea nao, naenda Uturuki kwa ajili ya kazi hiyo. And then baada ya kutoka Uturuki nikirudi hapa mwezi wa kwanza naenda Japan. Naenda Osaka Japan, naenda Hiroshima Japan, naenda Tokyo Japan. Nimemwambia, nilikuwa naongea na bosi wangu nikamwambia nitahakikisha naivuruga Japani yote. Yaani kwa siku naweza nikatembea hata miji mitatu kama ikiwezekana. Ili tu nikanyage, niko Hiroshima, nipo sehemu sio alizaliwa, sio ni Bruce Lee, kama ndo huko sipajui ni wapi, nitafika kote kwa ajili ya kuhakikisha tunaenjoy. Kwa hiyo kuhusiana na Wakazi, atapelekwa mahakamani taratibu bila wasiwasi wowote, wala msiwe na shaka, na hii ndo itakuwa ni somo lake la mwanzo na la mwisho. Ataacha tena kuparamia watu tena kwa kuweka picha yake ya mtu na kuanza kumtagi na kumtagi makampuni. Itakuwa ndo mwanzo na mwisho, hatorudia tena. Niaminini mimi, atafunguliwa defamation ya namna alivyonichafua, na watu wanajuaga ukifunguliwa defamation ufungwi, unaweza ukafungwa jela, na mtu akikufunga jela kwa sababu anakudai, anachotakiwa kukifanya ni kulipa tu magereza kila mwezi 300,000. Sasa mimi namlipia level boarding zaidi ya milioni 9, nitashindwa kumlipia 300,000 Wakazi kwa ajili ya aendelee kukaa jela. Kwa nitajitahidi kwa namna nitavyowezekana. Wanasheria wangu wako 9 na wakiongozwa na Thomas Msasa pamoja na Gerald watashughulika na hilo, na mtaona Wakazi akifika mahakamani. Na ninashukuru amekuwa akimtukana sana, anamuongelea vibaya Zuchu, anamuongelea vibaya sijui Diamond, anamuongelea vibaya nani, watu wamekuwa wakipotezea. Lakini ukigusa mimi sikusoma, mimi elimu yangu ni darasa la 7B. Kwa maisha yangu ni mtandao. Ukinichafua mtandaoni, tafsiri yake unataka kuniharibia, ambako ukiniharibia mtandaoni sina sehemu wataniajiri watu, kama ni mtaalamu wa mahesabu au ni mtaalamu wa kompyuta. Kwa tafsiri yake utakuwa umeharibu maisha yangu 100%. Nitampeleka mahakamani taratibu bila wasiwasi wowote, msiwe na shaka. Kuna lingine?
Babalevo wakati tuko airport.
Yeah. Yeah. Mimi ninachokiamini ni kwamba sisi wa Tanzania jinsi tulivyo, tukitaka kutengeneza jambo li trendi tunaweza tukalitengeneza lika trend, lakini tukitaka tulifute jambo lipotee, yani lililo trend lifunikwe na trendi nyingine, tunaweza kufanya hivyo. Kwa we have power. So mambo mengi yanatokea kwenye jamii, and then baada ya hapo kama ni ya uongo, Watanzania wakishajua gundua tu ni uongo, wanaendelea na vitu vyao vingine, uongo unabakia kama uongo. Kwa we know how to do. Yes. Kuna swali lingine jamani kuhusiana na Jema Auto, watu wameelewa. Watu wameelewa. Naomba tukabidhiane bendera. Naomba tupate picha sasa ya kukabidhiwa bendera ya Japan. Sogea kidogo shemeji yangu. Sasa nyewe msimame mshike. Simama ushike bendera yako shemeji. Wewe si unayo kwako? Shika kama. Nipige na maneno kidogo hapa eh. Kama mmepata picha niongee tena. Niongee. Ndugu zangu wa Tanzania, kama ilivyo ada, Baba Levo anaenda Japan kuwa shuhuda wa Watanzania wote wanaotaka kuagiza magari Tanzania kutoka Japan. Mimi naenda kuangalia mpaka mnada yanapotokea. Hakuna siri ndafiki, nitawaambia mahala ambapo wanachukuaga hayo magari lonya lonya. Lakini sisi kama Jema Auto ambao tunaleta, tunaweka kwenye website yetu magari ambayo yako kwenye quality ya juu, mtashuhudia maajabu ya Jema Auto kutoka kwetu. Mimi kama balozi nilokabidhiwa bendera hii ya Jema Auto kuelekea Japan, na wahakikishieni 100% kwamba ukweli na uhakika mtaujua nikiwa Japan. Agiza gari leo na Jema Auto. Thank you. Haya. Yes. Okay. Thank you very much.